Naam, ni matumaini yangu umzima na wa afya kweli kweli, mwanamichezo ndani ya Kariakoo Media. Njoo tuzungumze michezo, kwani hapa ndipo sehemu pekee ambako tunapoweza kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni kuangazia taarifa ambazo zimeweza kugusa vyombo mbalimbali ama taarifa mbalimbali za kimichezo. Nami kwa kuliangazia hilo ndani ya gazeti langu hapa, dawati la magazeti, ninalo gazeti la Mwanaspoti, ninalo gazeti la Majira, ninalo gazeti la Machinga Sports, lakini vile vile bado ninalo gazeti la Habari Leo, pia vile vile bado ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, bado ninalo gazeti la Mwananchi, bado ninalo gazeti la Habari Leo, bila kuwasahau wa Machinga pamoja na Zanzibar Leo. Na kwa kuanza na kwa rubaa za magazeti hii leo, nianze kwa kupitisha rasmi katika vichwa vya habari ambavyo vimeweza kugonga katika vichwa mbalimbali vya magazeti. Nikilianza na gazeti la Mwanaspoti, lenyewe linaandika na kusema pesa ya Samatta ilivyogeuka posho kwa Mzize. Ni namna gani pesa ya Mbwana Ali Samatta imegeuka posho kwa mshambuliaji hatari wa Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya soka ya Young Africans, si mwingine namzungumzia Clement Mzize. Ukitaka kufahamu posho ilivyogeuka kuwa nuru kwa Mzize, nenda kalichukue gazeti la Mwanaspoti, nalo pia utaweza kujinyakulia zile taarifa ambazo zimeweza kuandikwa ndani ya kichwa cha habari kikubwa kabisa kikieleza taarifa hiyo. Lakini vile vile bado naendelea katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika Lameck Lawi atua Simba Sports Club ya komaa, kilichomng'oa Dabo mwenzie 16. E bwana, hizi ni taarifa ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwanaspoti ambalo linaeleza kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na vichwa mbalimbali vya michezo ndani ya Tanzania, lakini pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Arteta, kocha wa Arsenal, kazi anayo. Kazi ya namna gani? Jinyakulie gazeti hilo la Mwanaspoti uweze kuhakikisha basi unapata taarifa kiundani na kiubaga unaga kuhusiana na vichwa hivi vya habari ambavyo vimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Nikirejea tena katika gazeti la Majira, lenyewe linaandika mamilioni ya Rais Samia Suluhu Hassan yageuka mzuka katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Hapa ndani ya gazeti hili la Majira lenyewe linaonesha kwamba mzuka wa kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan ameongeza mzuka kuelekea katika mchezo wa kutafuta kufuzu michuano ya AFCON 2025 katika ardhi ya Morocco. Ni mzuka wa namna gani? Basi jichukulie gazeti la Majira ili uweze kujua ni namna gani Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mzuka kwenye kile kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Nikirejea tena katika gazeti la Machinga Sports, lenyewe linaeleza kocha Fadlu aua watwaa tuzo ya mwezi Mei. Hii ni baada ya ligi kuu kusimama na kocha Fadlu kuonesha kile kiwango kizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Shirikisho la mpira wa miguu na ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League limemtunuku tuzo mchezaji huyu Ahoua pamoja na kocha wake Fadlu, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakinyakua vikali tuzo ya mchezaji bora pamoja na kocha bora wa mwezi. Huku nikiendelea kusimama katika gazeti la Machinga Sports, lenyewe linazungumza kwamba Gamondi awawinda CBE. Amewawinda kwa namna gani huko? Jinyakulie sasa gazeti la Machinga Sports ili uweze kupata taarifa hizi ni namna gani ambazo Gamondi amekwenda kuwawinda CBE kutokea pale Ethiopia. Mwenda Singida kimeumana. E bwana, Mwenda Israel Patrick Mwenda pamoja na Singida Big Stars kimeumana. Kimeumana kwa namna gani haswa? Chukua gazeti lako la Machinga Sports, nenda kajinyakulie ili uweze kuona ni namna gani ambavyo Israel Patrick Mwenda amekimeumana kweli kweli pamoja na klabu yake mpya ya Singida Fountain Gate ama Singida Black Stars. Lakini pia vile vile nikilishika gazeti la Habari Leo, lenyewe linaeleza ya kwamba Yanga yawatoa hofu mashabiki. Mashabiki mmeondolewa hofu na klabu ya soka ya Young Africans. Hofu ya namna gani haswa? Jichukulie gazeti lako la Habari Leo uweze kuangalia ni namna gani hofu ambayo ilikuwa ikiwapa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans. Mgunda waleteni Waebashi. Mgunda, kocha wa klabu ya soka ya Simba Queens Juma Ramadhani Mgunda amewaambia waleteni Waebashi hao. Bwana hapa huyu Mgunda anawataka Waebashi kweli kweli. Kumbuka kwamba Waebashi ni miongoni mwa makabila ambayo yanapatikana pale Ethiopia, na ndivyo ambavyo kocha Patrick Mgunda anaelezea kwamba wawalete hao Waebashi katika taifa la kwao lile la Ethiopia ili waweze kuja kuwagaragaza kibaga unaga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kunako majira ya hapo kesho, majira ya saa 1 kamili za usiku. Lakini pia vile vile nikilimaliza na gazeti la Uhuru ukweli na Daima, lenyewe linazungumza Stars Ethiopia ina pointi zetu. Maneno hayo amezungumza nani? Maneno hayo amezungumza kocha wa klabu ya soka ya Simba Queens pamoja na kikosi cha timu ya Taifa Stars, nikiwa namaanisha Juma Ramadhan Mgunda. Lakini pia vile vile katika gazeti hilo hilo la Uhuru bado lenyewe linaendelea kwa kusema Oua kocha Fadlu watakata tuzo ya mwezi. Oua kocha Fadlu watakata tuzo ya mwezi. Wametakata kwa namna gani? Jinyakulie gazeti la Uhuru ukweli daima ili uweze kupata taarifa hizi ambazo zinamzungumzia huyu Oua pamoja na kocha Fadlu, bila kuwasahau Stars Ethiopia ina pointi zetu. Mimi yangu yalikuwa ni hayo tu, sina ziada, ila kama bado hauja subscribe, huu ni wakati wako muhimu sana wa kuweza kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa na notification kadha wa kadha ambazo zitakazokuwa zikiendelea kukujia ndani ya Kariakoo Media. Here we talk the sports.